Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu wapendwa, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Ishmael Mwadzombo Rimba ametuleta tena.
Founder mother, in his servant Ishmael Mwadzombo Rimba has brought us again.
Leo ni siku ya Jumatano.
This is a Wednesday.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo vile tumekuja hapa, Mungu wa mama mwanzilishi yeye ametuleta akiwa na kusudi.
So the way we come here, God of the founder mother, he has brought us with a purpose.
Tumsikilize mtumishi wa Mungu.
We listen to the servant of God.
Tumsikilize mtumishi wa Mungu.
We listen to the servant of God.
Ana neno ameshapewa yeye.
He has a word being given.
Mimi sijui, hata wewe naona hujui.
I don't know. You too, I feel you don't know.
Yeye amepewa.
He has been given.
Atakapoanza kuzungumza ndipo tunajua Mungu ametaka tusikilize haya.
Whenever he'll start ministering, that's when we'll know God has wanted us to listen to this.
Mungu ametaka tusikilize haya.
God has wanted us to listen to this.
Ukitoka nyumbani, ukija kanisani, njoo ukiwa na lengo la kuja kusikiliza mtumishi wa Mungu.
When you come from your home, when you come to church, come with a target to come and listen to the servant of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So without wasting his time, I ask you to bow down our heads that we give him a chance early to be able to talk to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwadzombo Rimba, ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mtumishi wako. Baba, asante kwa wote uliowaleta na wale ambao hawajafika Bwana, ukawatie nguvu, ukaondoe vizuizi barabarani ili kufika kuja kusikiliza neno la uzima ambalo tayari Bwana uliliweka ndani ya mtumishi wako Bwana. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So settle wherever you are.
Neno linakuja pale pale.
The word is coming right there.
Yeye anapozungumza, Roho huzunguka kwa kila mmoja kumpa neno lake.
Whenever he's talking, the Spirit is moving round to everybody to give him his word.
Chukua lilio lako, uende nalo Karibu mtumishi wa Mungu, uje unene nasi.
Take what belongs to you and go with it. Welcome the servant of God. You come and talk to us.
Haya ni masaa yako, utuambie kila neno ambalo Mungu wa mwanzilishi anakujalia jioni ya leo.
These are your hours. You tell us every word God of the founder mother is urging you this afternoon.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Nawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu,
We thank our God,
Mungu wetu wa baba mwanzilishi,
our God of the founder father,
kwa kutupa tena jioni ya leo.
for granting us again this evening.
Kwa rehema zake ametulinda,
Through his mercies, he has secured us,
ametuokoa na kila kizuizi
saved us from all the obstacles
barabarani, mijini,
on the way in the cities,
masokoni, makazini.
in the marketplaces, places of work.
Rehema zake zimetukinga na kutuokoa na mengi
His mercies have covered us and saved us from a lot
ambayo hatukuwa yaona, lakini shetani ametulinda nayo.
that we never saw, but the devil is talking us, but he has secured us
Ela yeye ametulinda nayo mpaka ametupa tena nafasi ya kukumbushana.
till he has given us a chance to remind ourselves.
Nitaita kukumbushana tu kwa sababu ni mbali tumetoka, ni mengi tumeyasikia,
I'll call it reminding ourselves because we've come from far, we've heard a lot,
ni mengi tumeyaona
we've seen a lot,
na mengi tumeyasikia
and we've heard a lot
ambayo moyo wa mwanadamu ungepewa kutunza
that should be the human being's heart given to observe and abiding in them.
na kusimama kwa hayo, ingekuwa hakuna tena mwingine kumwambia mwenzake neno lolote lile.
There could be no need of sharing anything to someone else.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa sababu moyo wa mwanadamu
But because the human heart is forgetful
ni msahaulifu na tunapigana na shetani,
and you are fighting against the devil, and him
na yeye bidii yake ni kuhakikisha moyoni mwako hamna la Mungu.
is diligent to make sure that you don't have the word of God in your heart.
Ndio maana hatuachi kukumbushana, na ndivyo mtumishi wa Mungu Musa alipewa hilo neno, na ndivyo baba yetu ametukumbusha
That's why you don't forsake us assembling and reminding ourselves. And that's how the servant of God Moses was given. And that's how our Father reminded us.
mpaka leo.
Even today, we don't forsake reminding ourselves.
Hatuachi kukumbushana, maana tuko safarini.
Because we are on the way traveling.
Kilala ukiamshwa nashukuru Mungu, shida mpaka jioni nashukuru Mungu.
You sleep, being given to wake up, you thank God. Still the whole day, you thank God.
maana tunaishi kwa neema yake.
because we live by His grace.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo neema yake imetulinda, imetuponya, imetupa jioni njema.
So His grace has covered us and healed us and given us a good evening.
Amen.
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 Na tunamshukuru Mungu sana wa baba mwanzilishi, kwa sababu yeye ni Mungu mkuu na kazi ni yake, na ametengeza njia safi safi kabisa,
And we thank God so much of the founder father, because him is great and the work belongs to him, and he has made a very clean way. Very clean way.
kutengeza njia safi
He has prepared a good way
isiyo na neno.
without any issue.
Haleluya.
Hallelujah.
Ya uhuru
Of freedom
wala Mungu lienee, na tumekubalika na tumefahamika nia yetu ni nini.
of the word of God to be spread, and we've been given the permission, and we've been known our mind and our objective.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumefahamika nia yenu ni nini.
We've been known our objective.
Hatutafuti vyetu
We don't seek for our own property,
ila vya Kristo Yesu, wengi waokolewe.
but of Christ Jesus, many to be saved.
Na kwa ajili hiyo tumekubalika.
And for that reason there, we have been given a permission.
Tumefahamika, hatutafuti vyetu, ni wengi waokolewe wapate kumjua Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo
We have been known we don't seek our own. It's many to be saved and to know God of Abraham, Isaac, and Jacob,
na Kristo Yesu Bwana wetu,
and Christ Jesus our Lord,
aliye Bwana na Mwokozi wa maisha ya kila mmoja.
who is the Lord and the Savior of everybody's life.
Ndiyo nia tulionayo.
That is the objective we have.
Kwa hivyo kule kutokueleweka kulikuweko
So the way they never understood us,
hakuko tena.
it's no longer there.
Tumeeleweka kabisa.
We are now well known.
Hata kukiinuka mtu kinyume,
Should one fight us,
yuko atakayetutetea sisi, ni serikali ya huko.
there's one who will defend us, the government.
Kukiinuka mtu kinyume,
Should one come contrary,
hata sisi hatujitetei.
we don't need to defend ourselves.
Mungu na mtu yuko huko,
God and someone there,
ni serikali kuu.
the government.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo msiogope kazi ya Mungu.
So, don't fear the work of God.
Mimi husema katika yote, hata jambo gumu liwe, kazi si yangu na si yetu, ni ya Mungu.
I normally say in all, whatever hardships come, the work is not mine and it's not ours, it belongs to God.
Kama Mungu mwenyewe atafunga barabara, haya afunge, lakini kazi si yangu, ni ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba mwanzilishi.
If God himself will block the way, that is okay. But the work is not mine. It is of God, of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our founder father.
Basi kama kuna kwa jambo, hata iwe kuingia pale ni pagumu, mimi sina langu, Mungu atatupigania na ametupigania.
So even if anything comes, even if getting somewhere is, I don't have anything to do, God will fight for us. And he has fought for us.
Tumekuwa ndugu kule, na ni furaha kubwa, furaha kubwa, furaha
We've been brothers there. And it's great joy and great joy.
kule. Kuna furaha kubwa
There's a lot of joy there.
tena kubwa sana sana.
And again, so great indeed.
Mtayarishe mji,
You prepare a home
maana wako tayari kuja huko.
because they are ready to come here.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tunashukuru kwa umoja wenu kwa kazi ya Mungu.
And we are grateful for your unity in the work of God.
Kazi ya Mungu, hata mji wetu umeanza kung'ara.
The work of God at home is right now very neat.
Wiki hii tung'ang'ane tumalize malize hapa na pale,
This week, we work hard and finish up.
ili wiki ijayo tuite wahusika kuangalia.
That next week, we call the concerned people to come and check.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu awabariki sana
So may God bless you so much for that unity.
kwa umoja huo, kwa kila mahali unapohusika kwa kazi ya Mungu.
Everywhere you're working,
Ukiifanya kwa furaha na kwa moyo, thawabu iko.
when you do heartily enjoy, the reward is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Thawabu iko kwa kazi ya Mungu.
The reward is there in the work of God.
Unapoifanya kwa hiari, kwa moyo wa furaha, thawabu iko.
Whenever you do with a jovial heart, the reward is there.
Maana yeye alisema, nawe utamtumikia Bwana Mungu kwa furaha na kwa moyo wa shukurani, atabariki maji yako na chakula chako.
Because he said, and you shall serve the Lord God with joy and with a thankful heart. He'll bless your water and your meat.
Lakini kama hutamtumikia kwa furaha na shukurani, anasema utatumikia njaa na mambo mengi.
But if you won't serve with joy and gratitude, he says you'll serve hunger and so many things.
Basi ni furaha kubwa kwa sababu ya furaha tulio nayo kwa kazi ya Mungu kwa kila mahali yoyote yule alipo.
So it's great joy because of the gladness we have in the work of God in every place one is.
Ushirikiano huu Tukiendelea hivi, Mungu wetu aliye juu atatupa haja za mioyo yetu, maana yeye hana upendeleo, hana upendeleo.
That fellowship Should it continue this way, our God, who is above in heaven, will give us our heart desires. Because it's no respect of persons. It's no respect of persons.
Haleluya,
Hallelujah.
hana upendeleo.
He's no respect of persons.
Anasema apandacho mtu ndicho atavuna.
He says what one sows is what he'll reap.
Unapanda kwa furaha, kwa mikono yako kutumika, iwe ni kufagia mtaro, iwe ni kupaka rangi, iwe ni kuchonga mbao, iwe ni kugonga bati, wapanda kwa furaha.
You sow with joy, with your hands serving, be it sweeping the trench, be it painting, be it carpenting, be it nailing, you sow with joy.
Moyoni hamna neno mbona, thawabu iko kesho.
In your heart, there's nothing like a question in you. The reward is there tomorrow.
Maana hakuna apandaye mema akose thawabu,
Because there's none who sows good and lack a reward.
hakuna.
There's no one.
Maana Mungu wetu si dhalimu, tena ni Mungu asiye na upendeleo.
Because our God is not unjust. Again, is God who is no respect of persons.
Ni Mungu asiye dhalimu, tena ni Mungu asiye na upendeleo.
Is God who is not unjust. And again, God who is no respect of persons.
Ni Mungu ajibuye tena awapaye thawabu wale wamtafutao.
Is God who answers, and again he rewards those who seek him.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tusomee Mungu wetu asiye na upendeleo.
So read for us, our God who is no respect of persons.
Yeye si dhalimu hata asahau kazi ya mtu.
He's not unjust to forget somebody's work.
Anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna.
He says what one sows is what he'll reap.
Panda kwa mwili utavuna kwa mwili,
When you sow to the flesh, you'll reap the flesh.
na ukipanda kwa roho utavuna kwa roho.
And when you sow to the Spirit, you'll reap of the Spirit.
Na yeye hana upendeleo.
And there's no respect of persons.
Tusomee hiyo Galatia 6:7.
Read for us Galatians 6:7
Teremke hapo chini.
downwards.
Usikate tamaa kwa sababu hujafikia mema.
Don't despair because you haven't attained good things.
Usikate tamaa kwa sababu hujafikia mema.
Don't despair because you haven't attained good things.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respect of persons.
Mradi unafanya kazi ya Mungu kwa furaha na kwa moyo wa shukurani, moyoni ukiamini yeye ndiye aliyekuita na kazi ni yake.
So long as you're doing the work of God with joy and with a thankful heart, in your heart believing He's the one who called you and the work belongs unto Him, God of the founder father will never forsake you.
Mungu wa baba mwanzilishi hatakuacha. Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye ni Mungu asiye dhalimu.
Because He's not a just, unjust God.
Tusomee
Read for us.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi kwa chochote, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Be not deceived, God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. For he that soweth to his flesh shall of the flesh reap corruption, but he that soweth to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting.
basi.
That is it.
Sasa Mungu hadhihakiwi.
He says God is not mocked.
Apandacho mtu ndicho atavuna.
What one sows is what he'll reap.
Unapanda mema wewe, kupenda watu, kuwa na amani na watu wote,
You are sowing God, loving people, having peace with all,
kumtumikia Mungu kwa furaha, tolee Mungu zaka na dhabihu kwa furaha.
serving God with joy. You give unto God tithe and offerings.
Moyoni hata ufikie kwa jambo gumu, wewe hujuti, una furaha, ukijua hata nijapolala njaa au nijapokuwa na deni hili au nijapokuwa na kuchelewa mema haya na cha kuniokoa nilikuwa nacho, lakini umetii la Mungu, moyoni una amani, huna neno kwa nini.
In your heart, once you get to hardships, you don't regret, you are glad, knowing though I go without food, or maybe I have this debt with me, and I'm led to these good things, and I hear something to save me, but to obey that of God, in your heart you have peace, you don't question why.
Unapanda mema, kesho utavuna.
You are sowing good. Tomorrow you'll reap.
Maana yeye si dhalimu asahau kazi ya mtu.
Because it's not unjust to forget somebody's work.
Mungu wetu si dhalimu asahau kazi ya mtu.
Our God is not unjust to forget somebody's work.
Yeye ni Bwana kwa wote wamwitao.
He is Lord unto all who call upon him.
Yeye ni Bwana kwa wote wamwitao.
Lord unto all who call upon him.
Anasema kwa Myunani na kwa Myahudi, ni Bwana kwa wote, tena tajiri kwa wote.
He says to the Jew and to the Greek, he is Lord unto all, and again rich unto all.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana kwa wote, tena tajiri kwa wote.
Lord unto all, again rich unto all.
Bwana kwa wote, tena tajiri kwa wote wamwitao Bwana.
Lord unto all, again rich unto all who call upon him.
Basi furahi kwa sababu yeye ni Bwana kwako.
Now be glad because he is Lord unto you.
Umwite kwa imani, ukijua alikuitia mema, alikuitia amani.
You call him by faith, knowing he called you for good things. He called you for peace.
Hata kama hakuna amani maishani mwako, lakini uamini ya kwamba aliniitia amani.
Even if there's no peace in your life, but you believe he called you for peace.
Mabaya haya nilionayo sio aliniitia.
The evil I have, he never called me for.
Kukosa amani huku niliko nako siko alikoniitia.
The lack of peace I have, he never called me for.
Maana yeye ni Bwana kwa wote.
Because he's Lord unto all.
Alinichagua ili anihesabie haki, anitukuze.
He chose me to justify me and glorify me.
Amani hiyo ukiwa nayo moyoni, haleluya, na amani hiyo uwe nayo moyoni,
That peace, once you have it in your heart, hallelujah. And that peace you have in your heart,
Na kinasema chuo, ishara zinafuatana na wale waaminio.
And the Bible says the signs follow those who believe.
Utaona kesho vimekuwa vyako.
You see tomorrow they become yours.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile amani tu.
The peace.
Hata kuonaye anafanana kama kila kitu kimejaa, lakini una amani kwa Mungu kwamba yeye hakuniokoa bure, aliniokoa ili ajitukuze maishani mwangu,
One seeing you, it sounds like you're full of everything, but you have peace in God. That him, he never saved me in vain. He saved me to glorify himself in my life.
na haya manyonge yaliyo ndani mwangu atayaondoa kesho,
And the weaknesses in me, he'll remove them.
hayatadumu na mimi milele.
They no longer stay with me forever.
Kristo Yesu alikuja ili anitakase niwe kanisa lake takatifu.
Christ Jesus came to cleanse me to be his holy church.
Uwe na amani hiyo moyoni mwako na kuamini hivyo moyoni mwako.
You should have that peace in your heart and believing that way in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho kwa imani yako hiyo na amani yako hiyo, utaona ndio hivi nakuja.
Tomorrow, through your own faith and your own peace, they'll all come unto you.
Mema wa Mungu ndio huu umekuja.
The goodness of God coming unto you.
Maana hauji kwa bahati kwa mtu.
Because it doesn't come by chance to someone.
Baraka za Mungu haziji kwa mtu kwa bahati, kana kwamba zimekosa njia.
Blessings of God don't come by chance, as if they've missed the way.
Kinasema chuo, ishara zinafuatana na waaminio.
The Bible says the signs follow those who believe.
Zaja mahali
They come to a place
palipoamini.
where you believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona mtu humu wokovuni
That's why when you see one in salvation here,
anashuhudia mema yale na mema yale.
he is testifying about these good things and these good things.
Huko nyuma alitabiriwa amani, akaamini nitapata amani, ijapo hakuwa na amani.
In the past, he was prophesied about peace, and he believed I'll obtain peace, though he never had peace.
Huko nyuma alitabiriwa mema, hana mema, lakini akaamini Mungu ni wa mema.
In the past, he was prophesied good things. He never had anything good, but he believed God is of good things.
Alipotabiriwa mema akaamini Mungu ni wa mema na atanipa mema.
When he was prophesied to, he believed God, and he'll give me good things.
Akaamini maneno ya unabii huko nyuma.
He believed about the prophecy.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio leo utamuona anaambatana na mema, si kwa sababu ya leo tu amesikia,
That's why today you will see him. He is together with good things, not because of today he has had today.
yanafuatana na yeye.
They follow him because yesterday, last year, the other year, he was prophesied peace, though there was no peace, and he believed this evil will go away from me and I'll get peace, according to the word of God.
Maana jana juzi, mwaka jana, mwaka juzi alitabiriwa amani, japokuwa maishani mwake hamuna amani, akaamini mabaya haya yataniondokea na nitapata amani, sawa sawa na neno la Mungu. Ndio leo yanaambatana na yeye, maana ishara zinafuatana na wale watu.
That's why today they pursue him, because the signs follow those who believe.
Lakini watabiriwa unasema,
But you are prophesied, you say now,
ile hali niliyo mimi
the condition I'm in
na amani nisiyokuwa nayo mimi, vile ninavyoona, hata nije nifurahi mimi.
and the peace I'm lacking, how I see things, I to be glad one day.
Oh, hukuamini, hukuamini.
Okay, so you never believed. You never believed.
Basi utaona yule amepata na yule amepata na yule amepata,
That is it. You will see that one obtaining, and that one receiving, and that other person receiving,
hata ushangae ni nini?
till you are surprised, what is the cause?
Maana wewe ulitabiriwa hukuamini,
Because you are prophesied to, you never believed.
ukasema hata mimi, ukaangalia kukaa kwako miaka mingi, ukaangalia shida hii vile imekaa maishani mwako muda mrefu.
You said, even I, you looked at the way you stay for long years. You looked at this problem, the way you've stayed with for long.
Sasa hata leo unatabiriwa kuna kuokoka, kuna kufunguliwa.
Now today, I'm prophesied to be saved. There's being delivered.
Waangalia ule muda umekaa na shida yako na kuzunguka mpaka umezunguka
You look at the time you've stayed with the problem and the way you've tarmacked
kwa watibabu wengi.
to the physicians.
Hata leo unatabiriwa Yesu anaweza, unasema ai, nangoja kuona.
Today, it's prophesied Jesus is able. You say, truly, I'm waiting to see.
Basi havitakuja kwako, maana ishara zinafuatana na wale waamini.
Now they won't come unto you because the signs follow those who believe.
Ndio hata leo uangalie sana kitu hiki ambako huokolewi nacho, hii hujatabiriwa wokovu, hujakaa na mtu wa Mungu mahali akakuaminisha kuokolewa na shida hii.
That's why even today you look very well. Something you are not saved from today. Haven't you been prophesied to salvation? Haven't you sat with the man of God and made you believe to be saved from this problem?
Je, uliamini?
Did you believe?
Ulifurahia?
Were you glad?
Ulisadiki?
Did you trust?
Au ulisema moyoni na ngoja kuona kwanza?
Or maybe you said in your heart, I'm waiting to observe.
Basi ndio hata leo havifanyiki, maana ishara zinafuatana na waamini.
That is it. That's why even today they don't happen. Because the signs follow those who believe.
Unaitwa huku waamini maneno ya unabii.
You are called, you never believed in the prophecy.
Maneno ya unabii ni neno la Mungu.
The prophecy is the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu mwenda zake.
The servant of God, the late, we were in Kitale.
Tulikuwa Kitale huko, mkutano wa kwanza huko, akatabiri mtakuwa na mashamba ambayo hamkuyanunua, mtakuwa na manyumba ambayo hamkuyajenga ninyi, mtakuwa na mema hata mtoke machozi.
The first crusade. He prophesied, you will have the farms that you never bought. You'll have the houses that you didn't construct. You'll have good things till you weep.
Aliyeamini siku hizo, ambaye hakupewa kuona, si ni kwa sababu wao wako nayo, si ni kwa sababu wao wako navyo, kwa sababu wao wanao wa kuwatambua kuwapa.
One who believed during that time, that was not given to be shocked. It's because they have them. It's because they have them. It's because they have those to recognize them and give them.
Kila aliyeamini, utaona hata leo ishara zinaandamana yeye.
Everyone who believed, you will see even today, the signs follow him.
Amen.
Amen.
Mimi wakati huo anatabiri akisoma Biblia hili katika Kumbukumbu la Torati, takuwa na mashamba hamkuyajenga, takuwa na manyumba hamkuyajenga nyinyi, na yangu ikawa ina makaratasi nimefunga
When he was prophesying that time, reading the Bible here, in Deuteronomy, you will have the farms you never bought. You will have the houses you didn't construct. Mine was covered with polythene papers
na mzizimo mwingi, lakini nikajaliwa kuamini.
and all the coldness. But I was enabled to believe.
Asante.
Thank you.
Nikasema kule moyoni mwangu, asante kwa nyumba ya kudumu.
I said in my heart, thank you for the permanent house.
Makaratasi ndio yako pale,
The polythene papers are there truly.
na sina ndugu wala mwana wa mjomba naye mtegemea ambaye naweza kwenda kumwazima pesa angalau basi hata nimkope nimlipe kutoka wapi?
And I don't have a brother I depend on that I can go and borrow money from him. I to borrow and pay from where?
Nina kazi gani ya mamilioni nilipe pesa?
Which work worth millions can I pay back?
Lakini nikajaliwa kuamini kwamba anayotabiri mtumishi wa Mungu Emmanuel Kiamsi ni kweli.
But I was enabled to believe that what he prophesies, the servant of God Emmanuel K. Mzungu, it's very true.
Sante Bwana kwa nyumba, sante Bwana kwa nyumba kunitoa kwa matope.
Thank you, Lord, for the house. Thank you, Lord, for the house. Taking me out of the muddy house. I don't see how the gate will open up, but I believe in the prophecy.
Sioni mlango utakujaje, lakini nikaamini neno hilo la unabii. Haleluya.
Hallelujah.
Na sioni mlango wowote.
And I don't see any door around.
Si kwamba wakati huo ndio ilikuwa mwana amechukua kamkopo angana, sema hata hakuna dalili, lakini nikajaliwa kufurahi kule moyo kwamba anayonena huyu mtu wa Mungu ni kweli.
Not that that time my son had borrowed a loan, there was no sign totally. But I was enabled to be glad that what the man of God is speaking is very true.
Nikafurahi, nikamwambia Bwana asante kwa nyumba ya kudumu, maana ni ahadi yako, hukunitia kupotea, hukunitia mabaya.
I was glad and said, thank you, Lord, for the permanent house, because it is your promise. You never called me to perdition. You never called me for evil.
Kumbe hivyo nimeamini maneno ya unabii.
Yet that you have believed the prophecy.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akafanya njia, akafanya njia.
God made a way. He made a way.
Mungu ana njia zake nyingi sana.
God has his own many ways.
Ni wewe ujaliwe kuamini tu, ujaliwe kuamini tu kule Mungu, ujaliwe kuamini tu.
It's you to be able to believe. Be able to believe. Be able to believe only.
Usiangalie hali zako na hali yako ngumu ya maisha
Don't look at your status and the hardships you have in life
na kuchelewa kwako kuingia kwa mema,
and your lateness to good things.
au shida yako imekaa miaka ngapi, usiangalie hii.
Or maybe your problem has stayed for so many years. Don't look at that.
Ujaliwe kuamini la Mungu linaponenwa kwako,
Be able to believe in the word of God whenever it's ministered unto you. The sign will follow you.
ishara zitaandamana na wewe. Usiangalie hali ngumu ulio nayo, maana wengine mwachelewa kuingia kwa mema, maana mnaangalia hali zenu.
Don't look at the hardships you have, because many are led to good things because you look at your conditions.
Pastor vile anavyozungumza kwamba nitapatana na mume huyu na mke huyu, hata hajageuke huyu,
How the preacher is speaking that will reconcile and this woman to change here.
hata tuwe na amani kama vile inavyohubiriwa.
That we have peace like it's preached. Truly.
Na ngoja kuona.
I'm waiting to see, okay?
Oh. Hukuamini maneno ya unabii.
You never believed in the prophecy.
Mimi hata nije nifurahi mimi, hata nikae nyumbani tuongee na mume wangu huyu tena kwa amani, kama vile navyosikia watu huweka vichwa pamoja wakaongea, hata ukasikia wamepatana, hata wafanye jambo lifaulu.
I, to be happy and stay at home and talk to my husband here and I get in peace, the way I hear people normally put their hands together and talk and agree and do a project to succeed.
Mimi siku hiyo nitachinja ng'ombe.
That day I slaughter cow. You never believe in the prophecy.
Hukuamini maneno ya unabii. Haleluya.
Hallelujah.
Unasema siku hiyo mimi nitachinja ng'ombe, nitatoa ng'ombe.
You say that day I'll slaughter cow and offer cow.
Ungeitoa tayari ukasema asante kwa amani.
You would have offered and said, thank you for the peace.
Wangoja kuona ndio itoe.
You are waiting to see an offer.
Ndio waweza kuona leo maishani huko huingii katika mema.
That's like today in life, you don't get to good things.
Kwa nini?
Why?
Na Yesu alikuita ili akuhesabie haki na akutukuze.
And Jesus called you to justify you and again to glorify you.
Unapotabiriwa, unaponenewa la Mungu, hapa moyoni mwako unajaliwa kuamini kwamba ahadi hizo zitakuwa kwangu, maana Mungu ni mkuu, kwake hakuna lisilowezekana.
Whenever you prophesy to, whenever you are given the word of God, in your heart, are you enabled to believe those promises will be unto me because God is mighty. To him nothing impossible.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana akanijalia kuamini kwamba asemayo mtu wa Mungu ni kweli.
The Lord enabled me to believe that what the man of God is saying is very true.
Matope yale ataniondokea na makaratasi yale ataniondokea,
The muddy house will go away from me, and the polythene papers will go away from me.
ili yeye atukuzwe katika Kristo Bwana wetu.
For him to be glorified in Christ Jesus our Lord.
Nikawa nikisema, Mungu usinitukuze mimi, tukuza jina lako.
I used to say, thank you, God, don't glorify me. Glorify your name.
Mimi niko hali hii kwa dhambi zangu, kwa makosa yangu, lakini wewe Yesu Kristo Yesu ulikuja chini ya jua ili mimi mkosaji na mwenye dhambi nipate ukombozi katika wewe Kristo Yesu Bwana wetu.
I'm in this condition because of my sins, because of my trespasses. But you, Christ Jesus, you came under the sun I, a transgressor and the sinner, to get the redemption through you, Jesus Christ our Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaamini hivi, nikaamini hivi, nikaanza kuimba wimbo, nguvu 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 ya ajabu, asante kwa nyumba ya kudumu, imo nguvu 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 ya ajabu, asante.
I believe that way and believe that way. I started composing my song. There's power and wonderful power. Thank you for the permanent house. There's power and wonderful power. Thank you for the permanent house.
Naiona ndio ile, maana nabii ametabiri,
I see it from very far coming because the prophet has prophesied.
na niko ndani ya matope na makaratasi.
And I'm in a muddy house.
Haleluya.
Hallelujah.
Kufikia 2014 tunaingia 15, nyota ikaja huko.
Come 2014, getting to 2015, the star descended.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo niko ndani ya nyumba.
Today I'm in my house.
Wewe ngoja kuviona wewe.
You are waiting to see.
Wasema ni ndugu gani atakuja anione mimi?
You say, which brother will come and see me?
Nami sikuwa na tabia kukaribisha wandugu wenye uwezo uwezo wenye uwezo uwezo.
I never had a habit to welcome brethren at my...
Basi hata niwakaribishe wakae wapi?
I welcome them to sit where?
Sikuwa na tabia hiyo.
I never had that habit.
Karibu karibu ya hati huyu aone unyonge wangu, hata mmoja.
Welcome, welcome. Want to see my weakness here. Even one, I never did that.
Sikuwa na mawazo hayo kabisa.
I never had that habit. Such a thoughts, I never had them.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. It came to happen the following day, the camp was bare.
Ikatokezea hiyo siku ya pili hiyo, kambi imekuwa tupu. Kwaenda kupambazuka, mfalme wa Samaria akapata habari kambi ya Washami haina mtu hata mmoja.
Coming to dawn, the king of Samaria got a report there's no one in the camp of the Syrians.
Akachukua magari na matrela na nini kwenda kusomba vyakula kwa store zao.
He took all the vehicles to go and carry the food in the stores.
Maana wao walikuwa na uhuru wa kutembea, wako nje, na Samaria walikuwa wamejifungia ukuta,
Because they were free to move, they were outside. And Samaria had locked themselves in a wall.
hawawezi toka.
They could not get out.
Haleluya.
Hallelujah.
Wacha Wasamaria
The Samaritans
wasombe vyakula kwa ghala za Washami, unga wa shairi, pishori, maharage, mafuta ya kukaranga.
took all the food in the stores of the Syrians, all the barley, all the kind of rice, rice beans, all the cooking oil.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikatokezea hiyo jioni, vyakula tele Samaria, tele tele, vyakula tele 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 tele.
It came to happen that evening, a lot of food in Samaria.
Njaa hamna.
There's no longer hunger again.
Njaa iliyofanana ili iondoke ni baada ya miaka kadha wa kadha, mpaka nchi hiyo mfalme atafute misaada huku na huku, huku na huku, huku na huku, lakini Mungu mwenye uwezo, haleluya, siku hiyo ya pili kukajaa chakula
The hunger that sounded for it to go away, it's after a number of years. Till that land, the king, to seek for relief around. But God with the power, hallelujah. The following day, food was full. Okay.
Wacha yule akida yule ndiye aje kwa mlango kugawanya sasa na kupima.
That commander, that judge, was the one keeping the door and measuring and sharing the food.
Hakula ukisoma, tusomee hapo, tusomee alafu tumalize na Luka.
He never ate when you read the Bible. Read for that, then we finish up with Luke.
Mbona wewe ukae na dhiki?
Why should you stay with problems?
Unaaminishwa dhiki hii, usiogope, itakuondokea, maana Bwana ni Bwana wa wote wenye mwili, hakuna gumu lisilowezekana.
You are made to believe, don't fear. It will go away. Because the Lord is Lord unto all. There's nothing impossible unto him.
Ujaliwe kuamini, maana Yesu aliifuta hati hatia ya dhambi na kuigongomea msalabani, na akasema imekwisha.
Be enabled to believe. Because Jesus blotted the handwriting of ordinances and nailed on the cross. And he said it's finished.
Hata zijapokuwa nyekundu namna gani, zitakuwa nyeupe kama theluji kwa wao wanaokubali na kuamini.
Though they are red, they shall be white as snow to those who accept and believe.
Ujaliwe kuamini maneno ya unabii.
Be enabled to believe in the prophecy.
Uache akili zako kuona shida yangu hii ni kubwa, imenikalia mno miaka mingi, itaondoka kwa jioni moja, maana Mungu uwezo wake ni mkuu.
You do away with your understanding. Saying my problem is mighty. It has stayed for long. It will go away one evening. Because God's power is great.
Tusomee.
Read for us.
Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Then Elisha said, Hear ye the word of the Lord. Thus saith the Lord, tomorrow about this time shall a measure of fine flour be sold for a shekel, and two measures of barley for a shekel in the gate of Samaria. Then a Lord on whose hand the king leaned answered the man of God and said, Behold, if the Lord will make windows in heaven, might this thing be? And he said, Behold, thou shalt see it with thine eyes, but shalt not eat thereof.
Haleluya.
Hallelujah.
Nabii anasema kesho, wewe unaangalia shida zako, waangalia kuchelewa mema kwako, waangalia uharibifu ulio katika maisha yako, vile ambavyo umekaa muda mrefu.
The prophet says tomorrow, you are looking at your problems. You look at the way you are led to go things. You look at the destruction in your life. The way you've stayed for long.
Hiyo si kitu, hiyo si kitu, hiyo si kitu.
That's nothing. That's nothing. That's nothing.
Ujaliwe kuamini.
Being able to believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Maneno ya unabii ni neno la Mungu.
The prophecy. This is the word of God.
Napo neno kwako wewe, usiangalie shida yako, usiangalie kuchelewa mema kwako, usiangalie kukosa amani kwako kwa miaka mingi na mumeo na mkeo.
Whenever it's spoken unto you, don't look at your problem. Don't look at the way you are led to good things. Don't look at the lack of peace you have for years.
Ujaliwe kuamini maneno ya unabii.
Being able to believe in the prophecy.
Bwana anasema ataokoa mtu na nyumba yake.
The Lord says he shall save one with the house.
Alafu huku unashuhudiwa aliokoa huyu, akaokoa yule, akaokoa yule.
Then you are testified to, he saved this person, he saved that.
Hayo ni maneno ya unabii.
This is a prophecy.
Ujaliwe kuamini.
Being able to believe.
Na ukiona hufikii mema, angalia sana.
And when you see, you don't attain good things, look very well.
Huna neno la unabii uliloambiwa, na moyoni ukasema huyu mhubiri huyu hajui hali ilivyo.
Isn't there any prophecy you're told? In your heart you question, this preacher here, he doesn't know the condition as it is.
Shida yangu hii imeshinda waganga, wataalamu kule.
My problem here has defeated all the experts and the physicians.
Haleluya.
Hallelujah.
Shida yako si kitu.
Your problem is nothing.
Mungu ni mkuu.
God is greater.
Anasema yeye ni Bwana wa wote wenye mwili, hakuna gumu asiloliweza.
He says he's Lord unto all in flesh.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujaliwe kuamini hili.
Being able to believe that way.
Yesu alipigwa, kwa kupigwa kwako nipone.
Jesus was whipped. Through his stripes I may be healed.
Alimwaga damu kwa ajili ya msamaha wa dhambi zangu.
He shed the blood for the sake of the forgiveness of my sins.
Uamini hilo.
You believe that way.
Lakini wewe wasema hapana.
But you say now, nothing.
Ndipo angalia sana.
That's when, look very well.
Huingii katika mema leo.
You don't get to good things.
Je, uliamini jana?
Did you believe from the time you are saved?
Tangu uokolewe hakuna neno la unabii ulifundishwa
Isn't there any prophecy you are taught concerning the problem stuck in you?
kuhusu shida hii ambayo imesimama pale? Je, uliamini?
Did you believe?
Ulipokea?
Did you receive?
Ulifurahia nitapata?
Were you happy I'll receive?
Au ulisema ai, mhubiri aombe lakini nangoja kwanza kuona.
Or maybe you questioned the preacher to pray, but I'm waiting to see.
Hata mimi nije nipate, mimi nije niwe na amani mimi, hata mwana huyo aokoke, hata mke huyo abadilike.
I to obtain something and have peace, my child to be saved here, my wife to change,
Nitafurahi siku hiyo.
I'll be happy that day.
Siku hiyo nitachinja mbuzi nile na wanangu.
That day I'll slaughter goat and eat.
Oh. Chinja tayari ule, maana vimeshakuwa.
Slaughter right now because it's done.
Mtolee tayari Mungu shukurani, maana umeshapata.
You offer to God thanks because it's done.
Maana imani ni kuwa na hakika na mambo hayako.
Because faith is an evidence of things not seen.
Ishara zinafuatana na walioamini.
The signs follow those who believed.
Huyu hakufikia ishara kuiona, maana alisema madirisha yangefunguliwa ndio tungejua ni kweli unayoyazungumza.
This one didn't reach the sign. Why? Because he said, now, will the windows open up? That's when we would have known whatever you're saying is the truth.
Akaambiwa utaviona hutakula.
He was told, you shall see, but you won't eat thereof.
Enda ukasome mwenyewe hiyo historia hapo chini.
Go and read the narrative downwards.
Kweli hakula.
Truly never ate.
Na kweli kufikia jioni hiyo siku nyingine ya pili, Samaria ilikuwa imejaa chakula tele na hazina na madola yote.
And truly the second day evening, Samaria was full of plenty of food and all the treasures of dollars.
Ilikuwa sherehe.
It was party and functions.
Watoto wameshiba.
The children are filled.
Walikuwa hawaonekani mtaani wanapiga mpira.
They were not seen in the village. Now they are playing.
Jioni hiyo ya siku ya pili walienda mpirani wanapiga boli watoto.
That evening, the second day, when they got to the game, because their stomachs are full, the barley and all kind of chapatis and all the nuts,
Maana tumbo wameshiba, unga wa shairi na vyapoo na donazi zilikarangwa. Hata wewe ile tabu itakuondokea.
you too, the problem will go away.
Kutakuja kuwa na harufu nyumbani mwako ya vitunguu.
You'll have a savor of onions.
Hata na wewe nawe utoke na bakuli mwambie jirani, shika dona ndizo hizi na kaimati ndizo.
You too to give something to your neighbor.
Si wewe leo ndio unapewa tu kila siku.
And some nuts you give to your neighbor.
Wewe nawe utakuja toka na bakuli lako.
You too will go with your bowl to your neighbor.
Ukiamini hawa aliyewapa hawa nami atanipa.
Believing him who gave them, he'll also give me.
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God is no respect of persons.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana anasema yeye alikuwaita, yeye aliwachagua, akawaita ili awahesabie haki tena akutukuze.
Because he said, he who called you, he chose you and called you to justify you and again to glorify you.
Alikuita huko hapa kwa bahati, uko hapa ni Bwana alikuchagua, alinichagua.
He called, you are not here by chance. You are here, the Lord chose you and I.
Nikaamini sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I believe I was never called to die from the disease of a curse.
Wakati ndio mwili hauna amani, tabu ziko nyumbani, kila kiungo hakina amani.
At a time, no peace in my body. The problems at home, no peace in every organ.
Nikaamini sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I believe I was never called to die from the disease of a curse.
Mimi nilikataa kufa 2001.
I rejected to die 2001.
Nilikataa, sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I rejected to die. I was never called to die from the disease of a curse.
Shetani toka ndani yangu.
The devil, get out in my front.
Mungu wa baba missionary hakunitoa kwetu nje nife na magonjwa ya laana.
God the Father missionary never took me from my home to come and die here.
Kufa kutakuja kwa wakati wake.
Death will come in due time.
Aliniita niwe na uzima, niwe nao tele.
He called me to have life and have it abundantly. Okay?
Wakati ndio ni tabu na shida, watoto hakuna amani, kila kitu ni tabu tupu.
At a time it's problems and problems. The children no peace. Everything problems.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaamini kuokolewa, nikaamini kuponywa, nikaamini kuokolewa.
I believe being saved. I believed in healing. I believe in being saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe wasema na ngoja kuona mimi.
You say, I'm waiting to see.
Hawa wanasema hivyo maana wana watu wanawajua.
Those who say,
Ni watu wako mbele mbele tayari hao.
they say that because there are people who depend.
Wanatambulikana, mimi nitaonekana nani?
They are pronounced shall be seen by one seeing you is God of the Father missionary.
Anayekuona ni Mungu wao, baba missionary. Haleluya. Mwamini yeye anakuona.
Hallelujah. Believe in him is seeing you.
Mimi sionekani.
I'm not seeing.
Wale wenye mema wakija wanaenda kwa wale wakubwa wakubwa.
Those who go things go to the leaders only.
Oh, hukuamini utaviona hutakula.
Okay. So you never believe. You'll see them, but you won't eat.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaviona hutakula.
You will see, but you won't eat.
Zakaria akatabiriwa katika Luka 1.
Zachariah was prophesied in Luke 1.
Amekaa akidai mwana pamoja na Elizabeth mkewe, mpaka mke amekuwa mkongwe,
He has stayed praying and asking for a child till the woman is stricken in age.
hata wageni wa mwezi wamekauka.
The cycle of the menstruation period is no longer there.
Yeye naye Zakaria amekuwa mzee.
Him to Zachariah is stricken in age.
Alipokuwa katika zamu ya kufukiza uvumba hekaluni, malaika akamtokezea, akamtokelezea, akamwambia Zakaria, usiogope, mkeo Elizabeth yule atakuzalia mwana,
When he was burning the incense in church, the angel appeared unto him and told him, Zacharias, don't fear. Your wife Elizabeth will give birth a child unto you.
utamwita Yohana, naye atakuwa mkuu katika wanadamu, hata kula divai, hata kunywa divai wala kileo.
You will call him John. And they shall be great upon all human beings. He won't take any drink.
Haleluya. Na watu wote watakufurahia kuzaliwa kwake.
Hallelujah. And all people will be glad when he be born.
Tena atajaza Roho Mtakatifu tangu yuko tumboni.
And again, he will be filled with the Holy Spirit from the womb. Okay.
Zakaria akasema, akamwambia malaika, nitajueje neno hilo mimi?
Zachariah said, he told the angel, how will I know this matter?
Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi.
Because I'm stricken in age. And my wife is stricken in age too. Okay.
Anaangalia ukongwe wake na uzee wake na ukongwe wa mkewe.
He is looking at the age and his old stature and how the woman is stricken in age.
Mungu ambaye akili zake hazina mpaka,
God, whose understanding is not limited.
ati kutunga mimba mpaka uone wageni.
Conception is until you see the periods.
Yeye ni Mungu asiye na mipaka.
He is God without boundaries.
Haleluya.
Hallelujah.
Zakaria akaangalia ukongwe wa mkewe na uzee wake, hakuamini maneno ya unabii.
Zachariah looked at the stricken age of the woman and his old age. He never believed in the prophecy.
Akaambiwa nawe mpaka yatakapotukia haya maneno,
He was told, you too, it's until all this will happen.
mpaka yatakapotukia utakuwa bubu, mpaka yatakapotukia, mpaka utakapotubu
It's until they happen. You shall be dumb till they happen. It's until you repent.
utayaona ndio haya, na utakuwa bubu mpaka utakapoyaona, na ili ufunguke huu bubu mpaka utakapotubu.
You will see them truly, and you shall be dumb until you see them. And for you to be delivered from dumbness, it's until you repent.
Mimi sikuamini maneno yake.
I never believed.
Na akawa bubu kweli.
And he was dumb truly.
Watu wakashangaa na huyu mzee, mbona ametoka hekaluni na hazungumuzi?
People were surprised, this old man here, why has he come from the temple not talking?
Wakasema, yaonekana ameona maono.
They said, it sounds like he has seen a vision.
Hazungumuzi, anafanya kuashiria tu.
He doesn't talk, he's just showing the signs.
Maana hakuamini maneno ya unabii.
Because he never believed in the prophecy.
Ndio tangu wewe uokoke, maneno ya unabii ni hayo unayohubiriwa na kushuhudiwa.
That's why from the time you are saved, the prophecy is what you are preached to and being testified to.
Ndugu akaokoka, akaona mema haya, angalau wewe moyoni useme, wa Yesu aliokoa ndugu yule, hata mimi nami shida yangu Bwana ataniponya.
Brother was saved, he saw these good things. At least you had to say, and Jesus saved that brother. I too, my problem, the Lord will save me.
Upate imani, uwe na nguvu.
You get the faith. You have the power.
Lakini wasema mambo mengine yanashuhudiwa lakini si kweli.
But you say now, some things are testified, but I'm waiting to see.
Mimi nangoja kuona mimi. Hata mimi nami nije nilale usingizi wa amani
I too to sleep soundly at night.
kama vile Rimba anavyoshuhudia.
Like Rimba testifying, okay, I too to come and sleep soundly.
Hata mimi nije nilale usingizi mimi, asima hii niondokee.
This asthma to go away from me.
Usiangalie imekukalia muda gani.
Don't look at the time you've had the asthma.
Kristo Yesu ni Bwana wa wote wenye mwili.
Christ Jesus, Lord unto all in flesh.
Useme hata mimi nami aliyemwokoa yule, mimi nami ataniokoa.
Say, I too, him who saved that, he'll also save me too.
Aliyemsamehe yule laana za uchungu kwa wazazi na kuchukia baba, hata kuona amechimba kaburi, hata mimi nami amenisamehe.
Him who forgave the curse of bitterness to the parents and hating the father, feeling he has dug a grave, I too has forgiven me.
Uamini msamaha, useme hata mimi nami dhiki hii itaniondokea, maana Bwana ni mwema kwa wote wamwitao.
You believe the forgiveness. You say, I too, this tribulation will go away from me because Lord is good unto all who call upon him.
Uchangamuke, uchangamuke, utaona kesho vimeonekana kwako na huyo.
You cheer up. You cheer up. You will see tomorrow they are sin unto you.
Maana yeye hana upendeleo.
He is no respect of person.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Luka 1:11.
Luke 1:11.
Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana.
Hebu alafu tusomee 18, Luka 18.
And there up 18.
Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi.
Endelea.
Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema.
Endelea.
Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake.
Basi.
And there appeared unto him an angel of the Lord standing on the right side of the altar of incense. And when Zacharias saw him, he was troubled, and fear fell upon him. But the angel said unto him, Fear not, Zacharias, for thy prayer is heard, and thy wife Elizabeth shall bear thee a son, and thou shalt call his name John. And Zacharias said unto the angel, Whereby shall I know this? For I am an old man, and my wife well stricken in years. And the angel answering said unto him, I am Gabriel that stand in the presence of God, and am sent to speak unto thee and to show thee these glad tidings. And behold, thou shalt be dumb and not able to speak until the day that these things shall be performed, because thou believest not my words, which shall be fulfilled in their season.
Na kweli akawa bubu.
And truly was dumb.
Akatoka hekaluni hazungumzi.
He came from the temple not speaking.
Watu wakashangaa, na mzee huyu na kuhani huyu amekuwa bubu.
People are surprised, this old man here. And this priest is dumb today.
Mungu hana upendeleo.
God is not respect of persons.
Kuhani tena anakuwa bubu.
A priest dumb, it doesn't matter where you stay or who you are, so long as you never believe in the word of God, being dumb, meaning you won't see those good things.
Haijalishi unakaa wapi au wewe ni nani, mradi hukuamini la Mungu. Kuwa bubu maana yake hutaona hayo mema, shida yako itakaa, maana unaaminishwa na malaika wako.
Your problem will stay for long because you are made to believe.
Leo ni wahubiri wanakuja, wanakutabiria, wanakufundisha neno la Mungu.
And the angels are there today. These are the preachers coming and testify to you. They teach you the word of God.
Hilo ndilo malaika hilo.
That is the angel.
Haleluya. Lakini je, unajaliwa kuamini na kufurahia?
Hallelujah. But now, are you enabled to believe and rejoice?
Dada, amini shida hii itakuondokea.
Sister, believe this problem will go away.
Ndugu, amini shida hii itakuondokea.
Brother, believe this problem will go away.
Dada, amini amani nyumbani mwako utapata.
Sister, believe peace will come here.
Utasa huu utakuondokea.
This barrenness will go away.
Hata fulani alikaa miaka 10, wewe wasema miaka 20 yote nimekaa, tena nije nipate mtoto mimi,
So and so stayed for 10 years. You say now, all the 20 years I've stayed, again I get a child with me,
nitashukuru.
I'll be grateful.
Oh, utashukuru.
So you will be grateful.
Wangoja uone ndio ushukuru.
You are waiting to see and be thankful.
Unaitwa hukuamini maneno ya unabii.
You are called, you never believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Zakaria akawa bubu mpaka mwana alipozaliwa.
And Zachariah was dumb till when the child was born, because the conception came truly.
Maana mimba ilitungwa kweli, Elizabeth akatoka mimba kweli, yakatimia yote anayaona hivi, lakini hazungumzi mpaka alipotubu.
Elizabeth conceived truly. They all happened. He was seeing, but he could not talk. It's until he repented.
Haleluya.
Hallelujah.
Akatubu, akaulizwa, sasa huyu mwana utamuitaje?
He repented. He was asked, the son now, what name will you give unto him?
Ana majina mengi ya ukooni,
He had sworn name from the tribe.
ametamani aite baba yake
He had decided to call after his sister and his uncle,
na baba yake mkubwa au mjomba wake, lakini aliambiwa huyo utamuita Yohana, maana atakuwa mkuu katika wanadamu, hata kunywa kileo wala divai, na atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni.
maybe the uncle, but he was told you call him John because he'll be great upon human beings. He won't take any drink, and he'll be filled with the Holy Spirit from the womb.
Wakamwambia, mpeni karatasi, utamuitaje?
They told him, give my paper, what name will you give unto him?
Ikabidi aamini maneno ya unabii, akaandika Yohana.
He had to believe in the prophecy. He wrote the name John.
Alipomaliza ile herufi ya mtu Yohana, kinywa kikafunguka.
When he finished John, he was given to speak again.
Akamwambia, Bwana sio wapendwa.
He said, praise God, brethren.
Ndio akaanza kuhadithia sasa, ametubu.
That's when he started narrating now. He has repented.
Maana alisema itakuweje mimi ndio niite mwana, hata nimuite Yohana kivipi?
Because he said, how will it be? I to have a son called John, my old stage.
Mkongwe mimi. Oh, haya pako utakapotubu.
Okay. It's until you repent.
Ndio muangalie sana, shida gani hii imekaa na wewe miaka enda miaka rudi.
That's why you look very well. Which problem staying with you for years and years?
Ni ukavu huu umekaa na wewe miaka enda mwaka rudi.
This dryness for years and years.
Hili neno la kuleta baraka linapohubiriwa, kumtolea Mungu zaka na dhabihu
The word to bring blessings, whenever it's ministered, giving unto God tithe and offerings, with the little you have, whenever it's spoken unto you, how do you feel?
kwa uchache wako, wewe linaponenwa wewe unasemaje kule moyoni? Kule moyoni unasema pengine hawa wanasema hivyo maana hao wanaambiwa shika hiki shika hiki, mimi nitapata wapi?
In your heart you say, maybe. They say because they are given something. Where will I get it from?
Hao wanasema hivyo maana wana watu wao.
They say because people look upon them. Okay.
Na wewe si kwamba upati 100, si kwamba upati 50, ukasema hata mimi nami kama hii ndio njia ya baraka, au hata kama huna kitu useme, usikie kule moyoni kufurahia, Bwana mimi nami ukinifanikisha nitakutumikia zaka na dhabihu, nitashiriki mijengo.
And not that you don't get 100 shillings. Not that you don't have 50 shillings with you. Should you say, I too, if this is a way to blessings, or even if you don't have anything you say, you feel in your heart glad. Lord, should you prosper me, I'll serve you, tithe and offering, I'll partake in construction.
Ufurahie kule moyoni, utaona kesho mlango umefunguka kwao.
You rejoice in your heart. You will see tomorrow the gates opening up.
Ndio hali hii ngumu ya maisha ya kuendelea hii, na watu wanakuja jana na kufanikiwa.
That's why the hardship in life continuing. People came yesterday, they prosper.
Angalia, je, unaamini au ulitabiriwa mahali gani wakosa kuamini?
Look, do you believe? Or there's a point you never believe in the prophecy.
Ni mahali gani?
Where?
Maana ishara zinafuatana wale waamini.
Because the signs follow those who believe.
Mbona unaendelea kuwa bubu?
Why are you still dumb?
Unangojwa kutubu sasa.
You are waited to repent.
Mahali hukuamini maneno ya unabii, amani iko, uzima uko, baraka ziko, zinafuatana na wale waamini.
Where you never believe. The words of the prophecy. Peace is there. Life is there. Blessings are there. They follow those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, una mahali hukuamini maneno ya unabii?
Is there any area you never believe in the prophecy?
Ndio maana umekuwa bubu.
That's why you're dumb.
Kuwa bubu maana yake utaona
Being dumb, that means
hata utajaa uchungu kule moyoni, utajaa chuki na uchungu kama Kaini alivyojaa uchungu.
you'll be full of bitterness and sourness in your heart. You will be full of hatred and bitterness. Like Cain, I was full of bitterness.
Maana mwenzake anabarikiwa, anabarikiwa, anabarikiwa.
Because his brother is blessed and blessed all round.
Maana yeye aliamini kutolea Mungu.
Because he believed in offering it to God.
Aliamini kutolea Mungu vinono vinono.
He believed in giving unto God fat things.
Habeli aliamini kutolea Mungu vinono vinono.
Abel believed in giving unto God the fat things.
Kaini yeye hakuamini, hakuona baraka.
Cain never believed, he never saw any blessings.
Mimi nitoe vyangu ng'ombe yangu nono.
I to offer my fat bull.
Habeli akaamini kutoa vinono.
Abel believed in offering.
Akaendelea kubarikiwa, kubarikiwa.
He continued being established and established.
Kaini yeye akaendelea kukauka, kukauka.
Cain continued being languished.
Akajaa uchungu mpaka akaua mwenzake.
He was full of bitterness.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Okay.
Maana hakuamini maneno ya Mungu.
Because he never believed in the prophecy.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Ndio tuko humu, Mungu wetu hana upendeleo.
That's why we are here. Our God is no respect of persons.
Kinasema chuo ni Bwana kwa wote.
The Bible says he's Lord unto all.
Wayunani, Wayahudi,
The Jew, the Greek,
mtajiri kwa wote.
he's rich unto all.
Ana amani kwa wote.
He has peace to all.
Ana uzima kwa wote.
He has life unto all.
Lakini je, angalia mahali hapa ambao hapaokoke hapa.
But now look, where you are not saved.
Je, kuna neno la unabii nilitabiriwa sikuamini?
Is there a word of prophecy you never believed in?
Kuna mhubiri alikuja kwangu siku moja pengine akakutia imani na kukushuhudia dada yule na ndugu yule, lakini ukasema
There's a preacher who came unto you one day and encouraged you and testify this brother and this sister. But you said, no,
nangoja kuona, nangoja kuona.
I'm waiting to see. I'm waiting to see.
Hutaviona, unangoja kutubu hukuamini maneno ya unabii.
You won't see them. You are waited to repent. You never believe in the prophecy.
Utaona kule kumefanyika, yule ameokoka, yule amepata, yule
You will see this area happening, this one saved and this one saved.
mpaka utakapochukua karatasi useme
It's until you take a pen and write.
ni Yohana mwana huyu.
It's John the son.
Maana yake mpaka Zakaria alipotubu.
The meaning is, it's until Zachariah repented.
Lakini huyu ndugu yule pale langoni hakupewa nafasi ya kutubu, akakanyaga,
But the brother at the doorstep was never given the chance to repent,
kuonyesha alikuwa mkaidi mno.
showing he was so obstinate.
Basi ni heri wewe umesikia neno la Mungu kabla hujakanyagwa.
Now, it's better you have heard the word of God before you are stepped on.
Yaani maana yake ni kutofikia mema, lakini umejaliwa kusikia ili useme Mungu nisamehe.
The meaning is not attaining good things, but to enable to hear. At least to say, God help me.
Na waomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Yesu, angalia ndugu yule, dada yule, kijana yule, mzee yule, tangu muokoe Bwana, ni mengi ameyasikia ya kumpa imani, ya kupona, ya kuokoka, ya kufikia mema. Leo anashangaa kwa nini siingii katika mema, katika baraka, katika amani, kwa sababu hakuamini neno la unabii ulilompa mwanzilishi wako na watumishi waliopita. Wamenena mengi, wametumainisha sisi mengi. Mahali popote hakuamini, Bwana samehe watu wako, maana ishara zinafuatana na wale waaminio. Kukanyagwa kule na kukanyagwa na ububu ule alionao, maana hakuamini neno la unabii. Bwana, popote pale ndugu yule, dada yule, kijana yule ana dhiki iliyokithiri, iliyokita mizizi, Popote hakuamini, samehe Bwana. Popote hakuamini, samehe Bwana, maana neno lako linanenwa liokoe, haliji kuangamiza. Alipewa maneno ya tumaini, akayeye akasimama na kutokuamini kwake ndio maana hakufikia mema. Samehe kila mmoja anayekujia mahali popote ametambua hakuamini neno la unabii, ndio maana bado ni bubu, bado hajafikia mema, na nafasi yuko hai, umemfungulia masikio ya kusikia. Bwana ukampe toba moyoni, maana Bwana hukumwita apotee aangamie, ulimwita Bwana awe na uzima, awe na utele. Ukasamehe watu wako wanavyokujia kila mahali hawakuamini, maana unawangoja ujitukuze maishani mwao Bwana, ujaze utukufu wa baraka wa mema, lakini angalia wamejaa kutokuamini. Sante Bwana kutenda, maana ulichagua utuhesabie haki, ututukuze, na ishara zinafuatana na waaminio. Sante Bwana kumjalia kila mmoja msamaha huo wa kutokuamini na kumuumbia kila mmoja moyo uaminio, moyo wenye hakika na ahadi zako, unaoamini maneno ya unabii yanaponenwa kwao. Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to God.
Baba, tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba missionary, tunakutukuza Mungu wa mwanzilishi, hukutuitia dhiki na shida na mashaka na kutofaulu Bwana. Walifika mahali ndugu hao wakakosa kuamini, wakaingiwa na kutokuamini. Mbona nyingi, kwa nini, imekuweje? Ndio maana ugumu wa maisha umewapata maishani mwao. Maana baada ya kuanza vyema wakafika mahali wakaingiwa na kutokuamini. Na wewe Kristo Yesu ni wewe yule jana, leo na hata milele. Ulituita utuhesabie haki ili ututukuze. Utukuzwe wewe Mungu katika mwanao Kristo Yesu. Damu yako Yesu inaosha dhambi yote. Hakuna gumu usiloliweza Bwana. Hakuna nyekundu isiyo na msamaha Bwana. Damu yako Bwana Yesu inaosha dhambi yote. Mjalie dada yule, ndugu yule, kijana yule kuamini neno la unabii. Msamehe kila mahali hakuamini. Msamehe kila mahali hakuamini, akaendea mabaya. Msamehe Bwana. Wajalie watu wako kuamini maneno ya unabii. Uwaponye kila kukanyagwa wanapokanyagwa, uwaponye kila ububu ambao umewapata, uwajalie toba Bwana, ili wafikie mema uliowaitia. Sante Bwana Yesu kutenda, sante kusamehe Bwana watu wako, kuwajalia kuamini maneno ya unabii. Zakaria alipoamini, mwisho wa yote ulimfungua kinywa. Sante Bwana kusamehe watu wako, maana wewe huna upendeleo Bwana. Uwaregeshe kuamini, ukutumikia kwa furaha, kwa upendo. Furaha ya kwanza ya wokovu Bwana uturegeshe. Kaponye kila kusita maishani mwao, kila kutokuamini kulikoingia. Ukafungue vinywa vyao, dhiki zao, ili furaha yao ya wokovu iwe timilifu. Sante Bwana kutenda, kutimiza. Ninakushukuru Mungu wetu wa mwanzilishi. Sante kusamehe na kuponya. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Hatukuitwa kupotea.
You are never called to perish.
Ndio maana Mungu anaturudi
That's why God is returning unto us.
ili kila mmoja afikie mema ambayo Mungu anakuwazia, ananiwazia.
That everybody to attain the good things that God is thinking for you and I.
Maana kinasema chuo anatuwazia mema, tuwe na tumaini siku za mwisho.
Because the Bible says, thinking well of us, that we have an expected end.
Ndio maana anaturudi na turudi.
That's why he's returning unto us.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Asante sana.
Thank you.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa Mungu.
One brother to close with a prayer.
Ninakushukuru Mungu kwa sababu ulitupenda tangia mwanzo, ndiyo maana huachi kutukumbusha, ndiyo maana huachi kuturudia Baba. Unapoona tunaelekea kupotea, Mungu unatuma neno kupitia mtumishi wako. Neno hilo Mungu umelituma hivyo hivyo jioni ya leo Baba.
Tazama Mungu, uliona mengi tumenenewa ya wanabii ya kutuonyesha mema yaliyo mbele yetu, lakini Mungu, angalia mioyo iliyo ndani yetu ni ile isiyoamini, isiyopokea maneno ya nabii kama macho yako wanavyo. Mungu, umetuonea tena Baba kwamba yanayotusibu ni kwamba ni kwa sababu hatuamini maneno ya nabii, e Baba. Lakini tazama Roho yako Mtakatifu amelia Bwana kwa kila mmoja wetu ambao umekusanya jioni ya leo, tukaja mbele zako Baba kwa neno hilo kukuomba ye Mungu. Nina hakika Baba, kila aliyekulilia Baba umeanza kumuumbia huo moyo uaminio na kuondoa ule moyo usioamini, moyo usiopokea maneno ya nabii. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ulituma neno hilo Bwana kwa mpango, ili kwamba tukaweze kupona na kuokolewa Baba, maana ni mengi ambayo unatutakia lakini hatuyaoni. Ee Mungu Bwana, umesemea watu wako Bwana, umeponya kanisa lako na umeumbia huu moyo wa kuamini kutoka leo Baba. Tazama Mwokozi, tulianza ibada hii mikononi mwako, saa hii Mwokozi nairegesha tena mikononi mwako Baba. Ee Mwokozi, utufume kwa amani mahali kulikotoka leo neno Baba, enda ukazidishi maradufu kwa ajili ya kesho na kesho nyingine, ili tupate kuendelea mbele kuona uso wako Baba, kupata yale mema uliyotuitia na nyumba ya mama yetu mwanzilishi, endelea kuifunika Baba, mkubwa hata mdogo Bwana, uifunike na wingu la neema Bwana, ukaiokoe ukaponye. E Mungu wa rehema, fumua kanisa lako kwa amani na ukawalaze kwa amani watu wako wote. Nimeomba hayo yote Mwokozi, nikiamini umetenda tena umetimiza Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu. Bwana Mungu wetu atubariki sote. Amen.